Habari, lengo la video hii si kuleta uchonganishi kati ya dini na dini, hapana. Lengo la video hii ni kuweza kukufunulia wewe mtu ambaye unamtafuta Mungu, kwa sababu lengo kubwa la dini au lengo kubwa la dini kuwepo ni kwamba jambo kubwa la msingi ni kuweza kumtafuta Mungu. Lakini hii video itaweza kukufundisha baadhi ya mambo ambayo yanafanyika katika makanisa ambayo kwa namna moja au nyingine baadhi ya watu ambao hawana jicho la pili au jicho la tatu kuweza kutambua yale ambayo yanafanyika katika makanisa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea hii video ili uweze kufahamu kila ambacho kinafanyika katika makanisa mengi. Natumaini kila mmoja alishakusikia kuhusu manabii wengi au wachungaji wengi au watu ambao wana makanisa yao kuweza kutumia joka ambalo inafanya kuweza kupata baadhi ya miujiza pamoja na kupata baadhi ya vitu ambavyo vinafanya ushawishi wa kuweza kufanya baadhi ya watu au kufanya watu waweze kuja katika hilo kanisa. Kwa hiyo nimeweza kusogezea hivi ili uweze kufahamu ukweli ambao unafanyika katika hayo makanisa, ili mradi tu waweze kujinufaisha wao au ili mradi tu waweze kuwateka watu na kuweza kuwaingiza katika himaya hiyo. Tukumbuke wazi kwamba kuna story moja ilisha kutrend zaidi kuhusiana na kiongozi mmoja wapo wa dini, hususan inasemekana kwamba ni Jodevi, kwamba aliweza kuonekana kwamba ananyoka katika hilo kanisa, na baadhi ya watu wanaosema kwamba huyo baada ya kumuona ilipelekea kufariki. Lakini hayo ni baadhi ya vitu ambavyo vinazungumzwa, lakini ni kwamba kuna ukweli ndani yake kwamba kuna makanisa ambayo yanatumia nguvu ili mradi kuweza kupata watu, na pia hali hiyo wafanye waweze kupata umaarufu zaidi, na pia waweze kupata watu ambao watafanya waweze kufanikiwa wao, kwa sababu sio kila mtu anayeitwa nabii basi ni nabii. Ni kweli na kalama ya nabii ipo katika Biblia, lakini kuna makanisa mengi ambayo yanatumia nguvu za giza. Lengo kubwa ni kuweza kuwapata watu na kuweza kujipatia pesa. Kwa hiyo nitaweza kusagizia au nitaweza kukuambia baadhi ya siri ambazo zinafanyika katika makanisa hayo, na kama upo katika hilo kanisa basi fahamu kabisa unakosea kabisa, na pia kama ukifariki basi unaenda moja kwa moja jehanamu, kwa sababu hata Yesu alishakuzungumza kwamba kipofu na kipofu hawezi kuongozana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba endapo ukiongozwa na kipofu katika kanisa fulani, basi itapelekea kuweza kuanguka kwenye shimo. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba ni vema zaidi kuweza kujua ukweli ili usiweze kuangamia hapo baadaye, kwa sababu baadhi ya watu wamejikuta wakimwamini mtu pasipo kumwamini Mungu. Kwa hiyo hali hiyo inapelekea hili kanisa na hili kanisa wanakuwa wanarushiana maneno na kuona kwamba kiongozi wao wa dini ni sahihi, lakini tufahamu kwamba mtu ambaye anatumikiwa ni Yesu tu au ni Mungu tu, sio mtu au sio watu. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuja kujua kwamba au ni vema zaidi kuweza kutambua kwamba unapomuona kiongozi wako wa dini anajitukuza yeye pasipo kumtukuza Mungu, na pia anaonekana kuwapinga watu wengine au watumishi wengine, fahamu kabisa hapo anakuwa anakosea, na pia jua kabisa kwamba hilo sio kanisa sahihi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba hiyo ni roho ya mpinga Kristo. Kwa hiyo unapokuwa katika hilo kanisa ukaona baadhi ya hayo mambo yanafanyika, ni vyema zaidi kuweza kutoka kwenye hilo kanisa. Na mara nyingi katika hilo kanisa huwa kuna ibada ambazo huwa hazieleweki. Unaweza kuingia kwenye kanisa fulani ukatazama mfumo wa ibada unavyoenda usiuelewe, kwa sababu kanisa ambalo linamtukuza Mungu mara nyingi huwa ibada zao zinaeleweka, lakini kuna kanisa ambazo ukiingia utakuta maombi yao ni pesa, maombi yao ni mambo ya miujiza. Basi fahamu kwamba upo katika kanisa ambalo lina joka ndani yake, kwa sababu tunafahamu kwamba joka ndio shetani mkubwa ambaye anafanyika au ndio anayetumika katika makanisa mengi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba unapoingia katika kanisa ambalo mara nyingi wanafanya miujiza, mara nyingi wanaombea watu hizo waweze kupata utajiri au hawahubiri mambo ambayo yanahusiana na mambo ya mbinguni, basi ufahamu kwamba upo katika kanisa ambalo sio sahihi kuwepo katika hilo kanisa, kwa sababu makanisa mengi hayahubiri kweli, bali yanahubiri uongo ili kufanya ukweli. Kwa hiyo ni vema zaidi kujua kwamba hilo kanisa linakuwa katika himaya ya shetani au kuwa na joka ndani yake, kwa sababu Kuna masharti ambayo watu wanapewa wanapokuwa katika hayo makanisa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba ni vizuri zaidi kuepuka hayo makanisa, kwa sababu unapoona kanisa hilo linafanya miujiza pasipo kuhubiri kwamba ukifanya dhambi fulani utaenda jehanamu au ukifanya jambo fulani utaenda jehanamu, ili hali wao wanajitetea na kudai kwamba hizo dhambi kila mmoja anazijua. Hapana, ni vyema zaidi kujua kwamba kiongozi wa dini ana nafasi kubwa ya kuweza kuhubiri kuacha dhambi kuliko kuhubiri kupata utajiri, ili hali utajiri unatafutwa kwa kufanya kazi. Yaani huo ndio ukweli kwamba unapoona kanisa mara nyingi linaombea watu waweze kufanikiwa, basi fahamu kwamba hilo sio kanisa sahihi, ni kanisa ambalo ni mojawapo ya kanisa ambalo sio sahihi kuweza kulisalia, kwa sababu utajikuta ukifa unaenda moja kwa moja jehanamu. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kuepuka na hayo makanisa ili uweze kupata au kuweza kumjua Mungu wa kweli. Lakini kwa sababu makanisa hayo mara nyingi yana roho fulani, unapoingia ile roho inakufunga usiweze kutoka, kwa sababu kuna watu ambao wakishamkubali nabii wao mara nyingi huwa wanakuwa wabishi, hawakubali kabisa na kujiona kwamba wapo sehemu sahihi pasipo watu wengine kuweza kuambia, kwa sababu watu wanapokuwa wanaambia mara nyingi wanajiona kwamba wengine wanakosea kwa sababu ya kuzungumza ukweli. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kuepuka haya mambo ili uweze kumuona Mungu na pia kuweza kupata neema ya kujua kweli, kwa sababu kujua kweli pia ni neema. Usipojua kweli mara nyingi utajikuta unadanganywa kila kitu na wewe unakubali, kwa sababu lengo la hii video ni kuweza kukupa maarifa na ukweli ambao unafanyika katika makanisa mengi pasipo kufanya ukweli. Wengi wao wanafanya uongo kuonekana ukweli. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba nimeweza kusogezea hii video uweze kujua ukweli unaofanyika na uongo unaofanyika katika makanisa. Uendapo ukiona kanisa mara nyingi linaonekana kwamba linafanya miujiza, linafanya mambo ambayo ya kujisifia mtu na pia inaonyesha kwamba anampiga mtu mwingine, basi fahamu kwamba hilo sio kanisa sahihi. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kutafuta kanisa ambalo ni sahihi ili uweze kujiepusha na kuingia jehanamu, kwa sababu lengo kubwa la makanisa au lengo la kubwa la kuwa na makanisa mengi ni kuweza kuvuta zile roho ambazo zipo katika sehemu ambayo sio sahihi, kwa sababu tunafahamu kwamba makanisa yanajenga imani, makanisa yanajenga upendo, makanisa yanajenga kuwa mkarimu katika maisha ya kila siku tunayoishi. Lakini unapoona kwamba hilo kanisa halijengi upendo, hilo kanisa halizungumzii uasherati, halizungumzii dhambi, basi fahamu kwamba hilo sio kanisa sahihi, kwa sababu kanisa sahihi ni lile linalokanya na kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu hii video ni muhimu sana kuweza kuisikiliza wewe ambao unatafuta Mungu ili uweze kuepuka kuingia katika jehanamu ya milele. Ni vizuri zaidi kuweza kufahamu na pia share hii video ili wengi waweze kujifunza. Asante.